Mjini, wakati mjini matukio ni mengi Juma, na mtu wa kutupa matukio utazisikia habari huko, mtu wa kukuthibitishia kwa hapa Wasafi ni Juma.
Mm. Mm.
Mnataka kunitia tena nzi wa kijani jamani.
Ni Juma peke yake.
Hey!
Yani mtu wa kututhibitishia mambo ni Juma.
Alafu subiri niwaambieni kitu kimoja. Kwanza subiri kwanza.
Mm.
Haya, kwanza nataka kuzungumzia kitu gani kwanza? Maana nimejihami kabla hata hujaongea.
Eti kaanza hapana.
Kuhusu Jiami.
Matukio yametokea mengi.
Ah, mnanipaga lawama ambazo vitu vingine nashindwa hata kubeba, gunia la misumari.
Kwanza mmoja ni familia. Kwa hiyo tukitoka kwako tunajua kabisa ni jambo linatoka kwa
Familia.
Mm.
familia.
Familia yani.
Anko, anko.
Hapa katikati msanii mkubwa inaonekana kama mahusiano yake yaliyumba, yameachana, naye akathibitisha kwenye Insta story yake kwamba kwa sasa yupo single.
Mm.
Wakati anasema yupo single, familia yako
Familia yangu ipi sasa mnanichanganya, mnashindwa
iliandika, wewe lazima familia yako iliandika kwamba kuwa na amani, yani kati ya vitu vyote utafanya, lakini amani ya moyo ni jambo la msingi.
Mm.
Adija, mimi sasa sijakuelewa.
Mm. Subiri basi utaelewa.
Mimi siko.
Ni kwamba Dija anavyosema, yani manake
Mimi na familia nyingi mjue.
Familia ile ambayo imepata mtoto ina mjukuu mpya mjini, mjukuu mbichi mbichi kabisa.
Unamzungumza na Paula.
Lakini sasa mama
bibi yake,
Nani Kajala?
bibi sasa inaonekana kwamba uhusiano limerudi hapa, kuna
bibi ya Maira Kajala.
Nimerudi kwa nani?
uhusiano limerudi.
Simame. Hii habari ni nzito.
Na yaya.
Ngoja, unajua, subiri niwaambie kitu kimoja.
Yani kinachotokea ni kwambie Juma, yani kilichotokea ni kwamba bibi
Unajua,
Koka simama.
naye ana moyo,
Ngoja nisimame.
Ndio.
Kajala ana moyo, na wewe ni msemaji wa Masanja Family. Ni kwamba
Ndio, na unajiandikaga hiyo title.
kilichotokea ni kwamba Kajala amerudi rasmi kwa muadhama.
Sasa subiri niwaambieni kitu kimoja.
Tuambie.
Unajua watu wengi sijui, yaani unaomba hivi, hata umbea ni kipaji. Maana umbea huwezi kufanya umbea kama sio kipaji. Umbea huwezi kwenda kusomea umbea.
Mm.
Umbea ni kipaji, na kipaji lazima ukidumishe katika vitu ambavyo vya ukweli.
Mm.
Ndio.
Unajua watu wengi wanafanya swala la umbea kujitafutia followers, maskini ya Mungu.
Mm. Mm.
Hata hawajui chimbuko la umbea lipoje, mbea anatakiwa kuwa vipi. Unajua wengine tumesutwa mpaka mashuleni. Primary tunasutwa na walimu tu kwa mashuleni. Kwa hiyo hiki ni kipaji ambacho kipo kwenye damu.
Ndio maana tunakuuliza wewe mzee.
Mm.
Sasa subiri niwaambie kitu kimoja. Unajua watu wengi, umemwona Kajala. Kajala ni mpole sana.
Ndio.
Kajala sio muongeaji. Kajala ana mahusiano yake ambayo mimi yapo deep nayajua.
We Juma we.
Kajala anapendwa. Kajala kwa siku, umeona kwa analipwa kwa masaa Kajala, unajua. Umeona vile anavyoenda China?
Mm.
Ana mtu wake yupo China, ana ofisi zake China. Kajala msimuone vile anasafiri, sijui kwenda China, sijui kwenda wapi.
Mm.
Ana mtu wake ambaye anampenda. Kwanza akifikaga pale dukani kwa Paula, gari V8 inaunguruma kuanzia saa 4 asubuhi mpaka Kajala anapotoka gym, anamsubiri.
Mm. Mm.
Tumejichanganya.
Wafanya mchezo.
Kwa maana yake hii.
Kajala analipo. Kajala aliambiwa, Kajala akiendaga tupo China. Kajala alimwambia mtu wake na shemeji yangu na mheshimu kidogo, tajiri mmoja hivi, siwezi laini yangu hiyo.
Mm. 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 Mm.
Alimwambia mimi nataka nirudi, Lamata ameniita.
Mm. Kuigiza.
Ameniita kuna asini na alimwambia Lamata anakulipa shilingi ngapi?
Mm.
Yaani kila anapokuwa yeye China na yeye anatakiwa awepo hapo hapo, wakirudi warudi wote. Jinsi alivyogandwa.
Mm.
Umeelewa vizuri?
We.
Kwa ndo maana bibi ya Maira anaenda sana China.
Anaenda China. Kwa hiyo yani Kajala anaweza kaondoka leo China, kesho kutwa kamuone hapo Bongo.
Mm.
Sio shida zake. Analipwa kila siku, analipwa $2,000.
Mm. Mm. Mm.
Kajala kila siku analipwa $2,000.
Juma.
Nawaambia ukweli, kila siku analipwa $2,000 Kajala.
Juma.
Ili anazuiliwa, kakatazwa kabisa masuala ya kuigiza sasa hivi.
Mm. Adija.
Nawaambia ukweli. Kwa nini danganya?
$2,000.
$2,000. Babu, hiyo line.
Lakini huyu msemaji wa familia tutafanyaje?
Au labda kwa wiki $2,000.
Hiyo ni line. Kila siku alimwambia, kila siku. Kwa sababu alimwambia hivi, nipigie mahesabu hizo script nalipo kwa script nyie. Kwa script ndio.
Kwa episode, kwa
Sasa mimi ningejuaje? Mimi
Kwani
episode, kwa episode.
naigiza kwa episode sijui.
Adija, kwa nini kuigiza kwenu ile tuseme ile sini inafika dola ngapi?
Kwa scene I mean. I don't know, sasa inategemeana na ukubwa wa mtu.
Wa
Yaani mimi
Wa mtu
mtu.
ninacholipwa mimi sio sawa na Kajala.
Sasa umeona?
Kajala alikuwa kwenye game for like too long.
Umeona? Sasa ulikuwa unakataa nini Babu Idi?
$2,000 kwa siku.
$2,000 kwa siku analipwa.